Ndugu wa Tanzania wenzangu, habari za muda huu. Nimelazimika kuzungumza na ninyi muda huu ili kueleza swala moja muhimu linalokabili nchi yetu na dunia nzima kwa sasa kwa ujumla. Kama nyote mnavyofahamu, kwa takriban miezi mitatu sasa dunia imeingia kwenye taharuki kubwa kufuatia kuibuka kwa ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na kirusi aina ya corona, yani COVID-19. Ugonjwa huu umesababisha athari mbalimbali hususan kwenye nyanja za afya na uchumi. Kiafya, kwa mujibu wa takwimu za leo, ugonjwa huu tayari umewapata watu zaidi ya 260,000 kwenye nchi zaidi ya 160 duniani, ambapo mpaka sasa takriban watu 11,000 wamepoteza maisha. Kiuchumi, ugonjwa huu umeziathiri zaidi sekta ya biashara, uzalishaji, usafiri wa anga pamoja na utalii. Awali, shirika la afya duniani, yani World Health Organization WHO, lilitangaza ugonjwa huu kuwa dharura ya kimataifa, yani Global Health Emergency. Hata hivyo, kutokana na kasi ya kusambaa kwake, tarehe 11 Machi 2020, WHO iliutangaza ugonjwa huu kuwa janga la kimataifa, yani Global Health Pandemic. Ndugu wa Tanzania, kufuatia kuibuka kwa ugonjwa huu, serikali ilianza kuchukua hatua mbalimbali za kuzuia usiingie nchini na pia kujipanga kukabiliana nao au kuzuia usisambae endapo ungeingia. Wizara yetu ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ilianza kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna ya kujihadhari na kujikinga na ugonjwa huu kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Nitumie fursa hii kuishukuru wizara, lakini pia kuvishukuru vyombo vya habari pamoja na watu mbalimbali walioshirikiana na serikali kutoa elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa huu. Sambamba na kutoa elimu, serikali ilitoa mafunzo ya kuandaa madaktari na wauguzi ili kukabiliana na ugonjwa huu. Aidha, tulichukua hatua za kuimarisha maeneo yetu ya mipaka pamoja na maeneo ya kuingia nchini, hususani katika viwanja vyetu vya ndege vya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Zanzibar pamoja na Mwanza, ambapo tumepeleka wataalamu pamoja na vifaa vya kupimia wasafiri wanaoingia nchini. Vile vile tumetenga maeneo ya kuhifadhi wagonjwa watakaobainika kuambukizwa ugonjwa huo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huu wa corona. Kati yao 4 ni raia wa nje na 8 ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wote isipokuwa mmoja ametoka kwenye nchi zilizokuwa zimebainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa bahati nzuri, wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa hatujapata kifo chochote kinachotokana na corona. Vipimo vya leo vyote vilivyochukuliwa, hakuna aliyekutwa na maambukizi. Kwa maana nyingine, vipimo vya leo vyote vya watu 20 vyote vilikuwa negative. Hata mgonjwa wetu wa kwanza kupatikana na ugonjwa huu kule Arusha naye ameonyesha negative. Napenda niwashukuru na kuwapongeza madaktari pamoja na wauguzi wetu ambao wanaendelea kujitoa kuwachunguza na kuwahudumia wagonjwa wetu. Ndugu wa Tanzania, Kufuatia kuingia kwa ugonjwa huo hapa nchini, serikali imeendelea kutoa maelekezo mbalimbali ya kukabiliana na ugonjwa huo. Kwanza, kama mtakavyokumbuka, nilitangaza kuzuia shughuli za ukimbizaji Mwenge wa Uhuru mwaka huu na kuelekeza fedha zilizokuwa zimetengwa kwa shughuli hiyo takriban shilingi bilioni 1 zipelekwe Wizara ya Afya ili zikaongeze jitihada za kusaidia kukabiliana na ugonjwa wa corona. Aidha, tarehe 17 Machi na tarehe 18 Machi 2020 kwa nyakati tofauti kupitia kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, serikali ilitoa matamko yenye maelekezo ya kuimarisha hatua na kukabiliana na ugonjwa huo. Maelekezo hayo yalihusu uamuzi wa serikali wa kuzifunga shule zote za awali, msingi pamoja na sekondari kwa kipindi cha mwezi mmoja, yani siku 30. Tumefunga pia vyuo vyote vya elimu ya juu na kati kwa mwezi mmoja. Sambamba na hayo, serikali imesitisha mikusanyiko yake ya ndani na ya nje isiyo ya lazima, ikiwemo mikutano, semina, washa, matamasha ya muziki na shughuli nyingine za kijamii. Vile vile tumezuia michezo yote inayohusisha watu wengi kwa kipindi cha mwezi mmoja, ikiwemo ligi na mashindano mbalimbali. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kwa lengo la kuimarisha zaidi mikakati yetu ya kukabiliana na ugonjwa huu, napenda nitumie fursa hii kutangaza hatua nyingine ambazo serikali imeamua kuzichukua kama ifuatavyo. Kwanza, tumeamua kuimarisha kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ugonjwa huu ambayo sasa itakuwa chini ya Waziri Mkuu akisaidiwa na Waziri wa Afya. Wajumbe wengine watachaguliwa na Waziri Mkuu kulingana na umuhimu wao. Pili, kuanzia kesho tarehe 23 Machi 2020, wasafiri wote watakaoingia nchini kutoka kwenye mataifa yaliyoathirika zaidi na ugonjwa huu watalazimika kufikia sehemu ya kujitenga, yani self isolation, na kukaa huko kwa siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Maelezo haya yatawahusu pia Watanzania wanaotoka kwenye nchi hizo ambao walikwenda kwa shughuli mbalimbali. Tatu, naelekeza Wizara ya Afya pamoja na mamlaka nyingine husika kuhakikisha maabara yetu imarishwa kwa kupatiwa vifaa vya kisasa vya uchunguzi.